Kitabu cha My Life My Purpose ambacho kinaeleza historia ya maisha ya Rais mstaafu Benjamin Mkapa. Kitabu cha kurasa 319 katika sura 16 kimezinduliwa mbele ya viongozi wastaafu na watendaji mbalimbali wa serikali na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Katika kurasa za kitabu hiki, miongoni mwa mambo yaliyomo katika historia ya utumishi wa Rais Benjamin Mkapa ni swala la uongozi.
Nimeelezea kwa mtazamo wangu binafsi na sio kiufundi, from a personal, not a technical or scholarly perspective, baadhi ya matukio ambayo yamekuwa na athari chanya na hasi kwenye maendeleo yetu. Baadhi ya matukio lazima nikiri yalikuwa ni magumu kuyahadithia na kuyaweka kwenye maandishi, lakini sikutaka kuyaacha kwa kuwa naamini kiongozi wa kweli huwa anajengwa na matukio yote hasi na chanya kwenye maisha yake binafsi na hata kwenye maisha yake kama kiongozi wa umma. Kama kiongozi, mara nyingi unajaribu kuangalia uwiano bora wa vipaumbele kulingana na taarifa unazokuwa umepewa kwa wakati ule, ambazo si wananchi wengi wanakuwa nazo. Lakini kama binadamu, wakati mwingine tunafanya makosa. Hivyo basi, vitabu kama hivi vinasaidia kuelezea kwa nini ulifikia maamuzi uliofikia, ili viongozi wa sasa na wale watarajiwa waweze kujifunza navyo. Wengi mliopo hapa ni viongozi wa sasa au watarajiwa. Hivyo ni imani yangu kuwa mtakapokuwa mnasoma kitabu changu, haiyumkini utagundua changamoto ambazo zinafanana kabisa na changamoto mnazokumbana nazo kwenye kutekeleza majukumu yenu. Ni matumaini yangu kuwa kitabu hiki kitaamsha mijadala hasa kuhusu mambo niliyozungumzia humu, kama vile changamoto za uongozi, kujitegemea na kadhalika, lakini pia kuhusu baadhi ya matukio ambayo nimeyahadithia humu kitabuni. Naamini kabisa kuwa nikiangalia nyuma, baadhi ya maamuzi na hatua nilizochukua nikiwa kama kiongozi wakati ule, kutokana na taarifa nilizokuwa nazo wakati ule, vinaweza kuangaliwa tofauti kabisa kwa sasa, hasa ukizingatia kuwa mitazamo ya jamii na misimamo inaweza kubadili tafsiri ya maamuzi ya nyuma kutokana na taarifa zilizopatikana sasa.
Kitabu hiki ambacho kimezinduliwa siku ya kuzaliwa kwa mstaafu huyu ambaye anatimiza miaka 81 kimegusa mambo mbalimbali, ambapo mgeni rasmi hakusita kugusia changamoto alizokutana nazo wakati wa utawala wa kiongozi huyo mstaafu.
Yako mengi Mzee Mkapa amefanya na wengi mnaweza kusimulia, lakini moja lingine ambalo nalikumbuka ni kwamba Mzee Mkapa akifurahia jambo huwa hafichi furaha yake, na hata akichukia hafichi chuki yake. Nafikiri hii ndiyo maana ya ukweli na uwazi alionao. Nakumbuka Mzee Mkapa pale tulipofanya kazi vizuri, alipata furaha sana kwa kazi nzuri za kwenye barabara, na baadaye akatamka kwamba mimi kuwa askari wake wa mwavuli namba 1 kwa kufanya kazi ya barabara vizuri. Na nafikiri hili amelitaja pia kwa kuligusia kwenye ukurasa 117. Siwezi kusahau swala hilo maishani mwangu, kwa sababu licha ya dhamira njema ya Mzee Mkapa, swala hilo liliniletea matatizo mimi binafsi. Nilianza kuona dalili za baadhi ya mawaziri, tena wengine wa ngazi za juu kabisa, kuanza kunichukia. Na muda si mrefu baada ya hapo nikanyweshwa sumu Dodoma, ambayo alimanusula iondoe uhai wangu, lakini kwa neema za Mwenyezi Mungu nikakiepuka kifo. Baada ya tukio la kunusurika katika kifo, nilimwendea Mzee Mkapa kumweleza dhamira yangu ya kutaka kujihuzuru. Nakumbuka siku hiyo aliniangalia kwa jicho la baba na mwana, Akinihurumia. La pili, pia kunipa ujasiri, na baada ya dakika chache akaniambia, na nukuu, "John, kafanye kazi, kamtangulize Mungu." Baada ya hapo nikapewa ulinzi.
Hafla hii ya uzinduzi wa kitabu cha maisha ya historia ya Rais mstaafu Benjamin Mkapa imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo marais wote wastaafu pamoja na wanadiplomasia, wanasiasa na viongozi mbalimbali wa serikali. Mimi ni Jamali Hashim wa Azam News.